Naitwa Theodora Kiungu, ni mwalimu wa mafunzo ya ufugaji nyuki, natokea VETA Dakawa Morogoro. Sisi chuo chetu kinahusika na kutoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ni mwezi mmoja, ada shilingi 300,000 kwa hosteli, shilingi 200,000 kwa anayekaa dei. Sisi pale tunatoa hayo mafunzo, mwanafunzi atajifunza kuanzia hatua ya kwanza jinsi ya kutengeneza mizinga hadi jinsi ya kurina asali na kupaki. Mwanafunzi anapomaliza hapo atajifunza, ataweza kufanya biashara ikiwemo kuuza mazao ya nyuki ikiwemo asali, nta. Manake kwenye ufugaji wa nyuki kuna faida. Tunapaswa Watanzania tujiwekeze sana katika ufugaji wa nyuki, maana unaweza ukapata mazao ya nyuki kama vile asali, nta, gundi ya nyuki. Unaweza ukafanya biashara ikakupatia kipato ukaweza kujikwamua mwenyewe kiuchumi. Katika maonyesho haya ya Sabasaba sisi tumekuja na vifaa kama vifuatavyo. Tumekuja na vazi la nyuki ambalo linamsaidia mfugaji nyuki ili asing'atwe na nyuki wakati wa kwenda kukagua mizinga au wakati wa kwenda kuvuna asali. Pia tumekuja tuna mizinga ya nyuki wanaouma. Pia tumekuja na bomba la moshi. Tumekuja na mashine ya kukamulia asali ambayo inamsaidia mfugaji nyuki, inamrahisishia kazi. Badala ya kutumia zile njia za zamani kuweka kwenye ndoo inachukua muda mrefu. Sisi tumewaletea mashine, lakini vile vile tumeleta asali ambazo zinatoka katika chuo chetu, katika misitu asilia. Lakini baada ya hapo tumeleta kuna nta. Nta tumeziongezea thamani, tumeleta, tumetengeneza kuna kitu kinaitwa mishumaa. Pia tumeleta mafuta ya mgando, ambayo mafuta ya mgando ni tiba. Yanasaidia kama vile mtu ana vipele, ana shida ya ngozi na banduka banduka, ana mapunye, inasaidia kwa sababu humo ndani kuna kitu kinaitwa asali. Asali kazi yake ni kusoftisha, kuweka mwili kuwa laini. Lakini pia tuna hii mishumaa. Mishumaa tumeiwekea dawa ya mbu. Kwa hiyo itafanya kazi mbili hii mishumaa. Kazi ya kwanza ni kuleta mwanga, lakini kazi ya pili itaua mbu. Karibuni sana katika banda la VETA, karibuni sana tujiwekeze katika ufugaji wa nyuki. Kama nilivyosema awali kwamba ufugaji nyuki husaidia kujiajiri. Unapofuga nyuki utapata mazao ya nyuki. Utavopata mazao ya nyuki kama vile asali, utapata nta, utauza. Kwa hiyo utajiongezea kipato wewe mwenyewe. Hautakaa tena mtaani. Kwenye nyuki kila kitu ni dili. Sumu ya nyuki ni dili, inatumika kutibu magonjwa tofauti tofauti, inatumika kutengenezea madawa. Pia kuna kitu kinaitwa nta, kunaitwa gundi ya nyuki. Kwa hiyo kwenye nyuki kila kitu kina thamani yake. Karibuni sana. Ufugaji nyuki unalipa.